Uzima. Mchovu apata pumziko, aliyesongwa atulizwa, mwenye njaa anashibishwa. Yesu ajibu yote, alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Yu karibu nawe si hofu, angoja kufuta machozi, mguso wake wa kuponya, inuka akuita. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Bwana aita kwa upole, yakubali mapenzi yake, akuguse kwa uponyaji, msifu kwa ushindi. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima. Alimponya aliyekufa ni yu karibu na maumivu yako. Tazama ishi nyoka kapondwa, Mwokozi mkuu akupa uzima.
Mbele za Mungu wakati tunapotarajia mtumishi wa Bwana apande kwa ajili ya kutuhudumia. Mwambie Bwana kwamba siku ya leo tutakwenda kuyabariki maisha yako kwa namna ya tofauti. Ujumbe wetu ni uponyaji mkamilifu kwa mwili wa Kristo. Mwambie Bwana kwamba atainua imani ya uponyaji katika maisha yako na kipekee ashughulike na ile tatizo ambalo unapitia katika mwili wako. Inawezekana ukawa sio wewe ambaye ni mgonjwa, mpendwa wako, ndugu yako akawa ni mgonjwa. Mwambie Bwana kwamba atakutana naye na kuweza kumponya na kumpa afya katika jina la Yesu. Matarajio yako yataamua upokeaji wako. Mwambie Bwana, ninakuamini kwa ajili ya ahadi zako, ya kwamba Bwana utakwenda kutenda jambo jipya katika maisha yangu. Fika mahali ambapo mwambie Bwana, nimechoka na udhaifu huu, nahitaji ahadi yako iweze kutimia. Tumeshaambiwa tayari, tunapoangalia ahadi ya Bwana tupaswe kuangalia matatizo, kwa sababu ahadi ya Bwana ni kuu kuliko matatizo yetu, kuliko milima yetu. Kazia macho ahadi za Bwana, kumwambia Mungu ya kwamba leo utakutana nami na afya yangu itarejea. Jana mtumishi alitufundisha akatuambia kwamba magonjwa yetu yame expire, magonjwa yetu yameshapitwa na wakati. Huu ni wakati ambapo tunahitaji kuingia katika afya, kwani Yesu alisema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Petro alisema kwa habari za Kristo, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Magonjwa yameshapitwa na wakati, yana expiry date, yame expire. Kwa hiyo muite Bwana kwamba haya magonjwa yangu sio halisi, yatakwenda kuondoka na hayatabakia katika nafasi yote ya mwili wangu. Sema na Bwana, chukua nafasi yako, sema na Bwana vizuri. Ni fursa. Tusimame pale tulipo kama tulikuwa tumekaa. Mtumishi ameshasimama. Bwana asifiwe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetuchagua kuwa umetuleta kwa pamoja katika mwili wa Kristo. Tunaomba Bwana kila baraka ambayo umekusudia kwa mwili wa Kristo utaitia juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Na tunaomba ya kwamba kifo cha mwanao wa pekee Calvary hakitakuwa bure katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana uwepo wako katika ibada na katika kusanyiko asubuhi ya leo utakuwa ni dhahiri katika jina la Yesu. Na uponyaji ambao umeutoa kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, ambao umeutoa kwa ajili ya kila familia, na kwa ajili na ule uponyaji uliotoa kwa ajili ya mwili wa Kristo, tunaomba utupatie siku ya leo. Asante Bwana kwa majibu.
Kwa jina la Yesu tunaomba. Na mtu pale apige ukelele, amen. Tunamshukuru Bwana aliyetuleta pamoja katika uwepo wake. Hebu tukae. Amefunua nia yake kwetu, neno lake. Na katika somo hili la muhimu sana, la muhimu sana kwa sababu ya mwili, kwa sababu bila hili ule uponyaji wa binafsi hautapatikana. Lakini la muhimu sana kwa sababu linatuunganisha na kichwa. Bila ufahamu wa hili tunalojifunza leo, uponyaji wetu kama watu binafsi hautakamilika. Bwana analeta ufunuo wa neno la Mungu kwetu leo ili tuwe na afya kamili kama mwili wa Kristo. Hilo ndio somo letu wakati huu, afya kamili kwa mwili wa Kristo. Tunazungumza juu ya kanisa. Kanisa linahitaji uponyaji. Kwa hiyo hatuzungumzii kuhusu uponyaji wa mwili wa Kristo kama Kristo mwenyewe, lakini tunahitaji uponyaji kama kanisa. Angalia kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, uponyaji wa mwili wa Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kule kujengwa, kule kuponywa, ule uthabiti, ule usafi na ule utakatifu wa mwili wa Kristo ndilo lengo hasa la kuinua watumishi mbalimbali. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, mwili wa Kristo katika umoja wake, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, mpaka mwili unakuwa ni mzima, unakuwa ni mkamilifu, unakuwa unastahili kama kichwa ambacho ni Kristo, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wale wanaoamini wanabatizwa, wanaokoka, lakini hawatengwi. Hawawi ni watu ambao wamejitenga, bali wanakuja katika ushirika wa wanafunzi wa Kristo.
Na hiyo inafanya kuwa ni mwili. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hao ni washirika wa mwili wa Kristo. Watatoa pepo, na wala pepo hawapaswi kuwa katika mwili wa Kristo. Mapepo hayapaswi kuwapo katika ushirika wa watakatifu, wala mateso ya kipepo hayapaswi kuwa katikati ya waamini. Waamini wanapotoka ndipo wanapotoa mapepo huko nje, watasema kwa lugha mpya. Huo ni mwili wa Kristo. Waamini, wafuasi wa Kristo, watu ambao wamejitoa kikamilifu kwa Mungu kama mwili, hao wanahitaji kuwa na lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hawataogopa. Hawataogopa nyoka, nyoka wa kiroho, nyoka wa kimwili. Mwili wa Kristo hautaogopa nyoka. Tunazungumzia nyoka wa kiroho au nyoka wa kimwili. Watashika nyoka na kuwatupa nje. Alafu anasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Mwili wa Kristo unayo hatima, lakini mwili wa Kristo unalo jukumu la kutekeleza. Wana jukumu la kumshika nyoka wa kale, wala yule nyoka hataweza kuharibu mwili wa Kristo kabla ya kufikia hatima yetu. Juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tunao mwili, sisi ni mwili wa Kristo ambao una mamlaka, mwili wa Kristo ambao una uwezo. Tunaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sisi wenyewe tunakuwa tunayo afya. Tunaangalia uponyaji kamili kwa mwili wa Kristo. Mambo matatu tunakwenda kuyaangalia. Jambo la kwanza, kipaumbele cha heshima na kuupambanua mwili. Kipaumbele cha heshima na kuupambanua mwili. Jambo la pili, uponyaji unaotakiwa wa magonjwa katika mwili. Uponyaji unaotakiwa wa magonjwa katika mwili. Jambo la tatu, afya iliyotunzwa na matendo ya mwili. Jambo la kwanza, kipaumbele cha heshima na kupambanua mwili. Lazima tuwe na heshima kwa mwili wa Kristo kama kipaumbele, na bado Bwana anataka tuweze kuupambanua ule mwili, na tukisha upambanua basi tunaupa heshima. Kile ambacho tungeweza kumpatia Kristo ambaye ndiye kichwa, hicho tunakitoa kwa ajili ya kanisa lake ambao ndio mwili wake.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, nyie washirika wa kanisa, ushirika wa kanisa, kusanyiko la kanisa. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Viungo vya mwili wa Kristo. Wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni moyo. Wanapanga na kufikiri juu ya maendeleo ya kanisa. Wengine ni vile viungo vya ndani vya mwili wa Kristo, vya muhimu sana, ijapokuwa havionekani, lakini haviepukiki katika uhai wa mwili. Na wengine ni sehemu nyingine nyingine za mwili. Mstari wa 28 Biblia inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, katika mwili, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Anatuambia juu ya viungo mbalimbali vya mwili. Ili kanisa liweze kufanya kazi kama inavyostahili, na kama kanisa ni mwili wa Kristo, ni lazima hilo kanisa liponywe kwanza. Kanisa linahitaji uponyaji. Mwili unahitaji uponyaji ili uweze kutenda kazi kama inavyostahili. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 29 mpaka wa 31. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa kuto kupambanua ule mwili, kwa kuto kuelewa, kwa kuto kuwa na ufunuo wa mwili wa Kristo. Kama hautatambua ya kwamba mwili wa Kristo, kanisa ni mwili wa Kristo, unaweza ukafanya vyovyote tu kama mtu binafsi na ukafanya vyovyote vyovyote tu kwa kuto kuheshimu ule mwili. Bwana anataka tutambue mwili wa Kristo na tuweze kupambanua na kuupa heshima. Mstari wa 30, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Kule kuto kupambanua mwili wa Kristo, kuto kujua mwili wa Kristo, kuto kupa heshima inayostahili mwili wa Kristo ni chanzo cha wengine kuwa hawawezi, kuwa wagonjwa na kuwa dhaifu, na wengine hata kulala. Na hapa anasema si wachache, anasema kwa sababu hiyo wako wengi wengi Walio hawawezi, wengi ni dhaifu, na wengine kadha wa kadha, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, kama tungekuwa ni watu ambao tunawaza vizuri juu ya matendo yetu binafsi, jinsi ambavyo ninaudhalilisha mwili wa Kristo, kama ninajipambanua na kusema kweli, mimi ni mtu nisiyejua juu ya mwili wa Kristo inavyostahili, kama hatuwazi yaliyo mema hasa kwa ajili ya mwili wa Kristo, je, ninapozungumza juu ya mwili wa Kristo, je, nina uheshimu? Je, nina uenzi? Je, ninauchukulia kanisa kama mwili wa Kristo? Naponena juu ya kanisa, je, nanena kwa heshima kama ambavyo ningenena kwa heshima juu ya mwili halisi wa Kristo? Anasema kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Angalia Isaya sura ya kwanza mstari wa 5. Tunaposema juu ya Israel, katika Isaya anazungumza juu ya Israel, na katika Wagalatia Biblia inatuambia kwamba kanisa ni Israel wa Mungu. Kama Israel wa Mungu sasa, angalia mstari wa 5, Isaya 1 mstari wa 5. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa. Anazungumza juu ya taifa la Israeli sasa. Hasemi juu ya mtu binafsi, hasemi juu ya hali ambayo mtu binafsi anajisikia katika mwili wake. Anasema kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Israeli wa Mungu anaweza kuwa wagonjwa. Israeli wa Mungu anaweza kuwa hohehahe, wakachoka kwa sababu ya magonjwa. Kama Israeli wanaweza kuwa ni wagonjwa, hali kadhalika mwili wa Kristo nao kanisa laweza kuwa gonjwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Hakuna muda wa kutosha kuzungumzia hilo. Lakini kuna wanawake ambao wanageuka kuwa ni vichwa vya wanaume sasa. Na utaona kwamba huo ndio mwanzo wa uasi hata katika mwili wa Kristo. Ni kweli kwamba wanawake wakati mwingine wanataka mageuzi, wanataka mabadiliko, wawe vichwa, lakini neno la Mungu halibadiliki. Mume amepewa mamlaka na Mungu kama kichwa, aweze kuwa na udhibiti Awe ni kichwa na aweze kuwa na udhibiti na maongozi kwa ajili ya familia, mke na watoto. Mwanamke anaweza akachukua hiyo nafasi na akaamua kuwa kichwa na kuongoza, lakini hatapata thawabu kwa sababu hakupewa hiyo kazi na Mungu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mwili ni kanisa. Kristo anataka tutambue, Bwana anataka tutambue kwamba mwili ambalo ndilo kanisa napaswa kuwa na afya kamili na uponyaji kamili. Mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kiungo katika mwili wake. Luka sura ya 11 mstari wa 23. Luka 11:23. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya.
Somebody who persons to be a member of the body of Christ who is not
Hakuna mtu anaweza kuitwa kwamba ni kiungo cha mwili wa Kristo kama hayuko pamoja na Kristo, kama hatii kila kitu ambacho Kristo ameagiza, ikiwa hakubaliani na maneno ambayo Kristo ameyatoa, huyo sio kiungo cha Kristo.
The Lord provides the word of God. This will injure the body of
Mtu wa namna hiyo anaweza akaujeruhi mwili wa Kristo kwa sababu sio sehemu ya mwili huo.
When you have sickness, disease in your personal body, concern, you do everything to kill you so that that pain, that disease,
Ikiwa mwili wako unapata ugonjwa, umepata mashambulizi ya udhaifu, nini utakachofanya? Utahangaika. Utafanya kila kinachowezekanika kufanyika ili maumivu yaondoke na afya yako irejee. Mtu ambaye ni kiungo cha mwili wa Kristo anapoona shida katika mwili wa Kristo, atafanya kila kinachowezekana ili mwili wa Kristo uweze kuwa huru mbali na magonjwa yale. Mwili wa Kristo ni mgonjwa. Mwili wa Kristo ni mgonjwa. Mwili wa Kristo hauna afya nzuri. Kama viungo, lazima tufanye kila kinachowezekana kuona ya kwamba mwili wa Kristo unarejea katika afya yake. Hiyo ndio kazi ya kiungo katika mwili. Mwili wako unapokuwa una afya nzuri sasa,
body of Christ that is not right,
je, mwili wako unapokuwa umepona, je, unahusika na afya ya mwili wa Kristo pia? Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye si pamoja nami ni kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya.
Verse 16, John
Yohana sura ya 10 mstari wa 16. Upambanue mwili na upambanie mwili. Yohana sura ya 10 mstari wa 16.
And also
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.
others not yet of this fold, and they
Na sauti yangu wataisikia, Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kundi moja, mwili mmoja, mwili wa Kristo. Tunakuja katika mwili huo kwa toba, baada ya kutubu na kuamini na kumwamini Kristo, ndivyo tunavyoingia kwenye kundi. Na tunapokuwa tumeingia katika mwili wa Kristo, hatuanzi kujiwazia kama watu binafsi tena, ya kwamba mimi ni mtu wa namna gani, ninapenda nini, sipendi nini, najisikia kufanya nini, sisikii kufanya nini tena. Sasa tunaunganika na mwili wa Kristo na kutembea pamoja na mwili wa Kristo. Kama vile ambavyo mwili unatembea kwa pamoja, hakuna kiungo kinachoachwa nyumbani ama kuachwa pembezoni. Mwili unatembea pamoja na kadhalika. Kanisa sasa linakwenda pamoja. Hakuna mtu ambaye anatembea huku ameacha miguu yake nyuma. Je, kuna mtu ambaye anatembea ameacha akili yake nyumbani? Mtu anatembea na mwili wake wote kikamilifu.
Love of the body is that behind, but going on. No, the whole body goes on together.
Mwili wote unakwenda kwa pamoja,
Body will not be moving.
na hakuna sehemu ya mwili ambayo haiendi katika mwelekeo wa mwili.
Of the body in different direction.
Na wala haiwezekani kwamba wakati mwili unatembea viungo vingine vinakwenda mbele na vingine vinakwenda nyuma. Mwili wote unaelekea katika mwelekeo mmoja. Huo ndio mwili.
6:17. It means in 1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza 16 sura ya 6 mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
child of God, a member of the body of Christ, it says he has been joined to the Lord.
Mwamini ni kiungo katika mwili wa Kristo. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
As the spiritual power
Roho aliyokuwa nayo Bwana ndio roho uliyokuwa nayo. Mpango aliyokuwa nao Bwana ndio mpango utakaokuwa nao wewe kama kiungo. Mradi wa Bwana ndio mradi wa maisha yako pia.
joined unto the Lord.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tunakuwa na lengo moja.
One coach, Christ, the only one shepherd.
Yesu Kristo ndiye mchungaji mmoja pekee. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Sisi ni mwili wa Kristo, na tunapaswa sasa kuweka kipaumbele cha heshima, na tunaweka kipaumbele cha kuutambua au kupambanua ule mwili. Sisi ni mwili mmoja. Jambo la pili sasa, tunaangalia uponyaji unaotakiwa wa magonjwa katika mwili.
Healing. Then you are in reference. Reference healing
Hapa tunazungumza juu ya uponyaji ambao unatakiwa sana, uponyaji ambao unatangulizwa, uponyaji ambao ni kipaumbele. Tunahitaji uponyaji wa magonjwa katika mwili.
a healthy body. Despite there is pushing each other and dividing the body of Christ.
Tunasema mwili wa Kristo unahitaji afya. Tena afya inatakiwa sana, kwa sababu Mwili wa Kristo unadhihirisha magonjwa. Unaweza ukaona kwamba kuna magawanyiko, kuna ugomvi katika mwili wa Kristo. Huyu anavutana na huyu, na utashangaa kwamba hayo yanaleta magonjwa ya kimwili kwa mtu mmoja mmoja pia. Kwa hiyo pale tunapomtafuta Bwana na kumwomba Mungu, nataka uponyaji katika mwili wangu, lazima pia tuweze kutambua mwili wa Kristo na kuona kwamba je, mwili wa Kristo kwa ujumla una afya?
Asking
Unapokuwa ni mtu ambaye unang'ang'ana tu na uponyaji wako binafsi, Bwana anauliza ya kwamba je, nini cha muhimu kwako? Ni uponyaji wako binafsi kama kiungo ama ni uponyaji wa mwili wote wa Kristo? Nini kipaumbele chako? Hebu omba na umtafute Bwana na uishi kwa namna ambayo mwili wa Kristo utakuwa umeponywa, na hiyo itafanya sasa uponyaji wako binafsi nao utokee. Huu ni ufunuo wa ajabu. Uponyaji wa mwili wa Kristo unaleta uponyaji wa mtu mmoja mmoja. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 25. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
No discrimination.
Hakuna kubaguana. Unamtambua mwamini, kila mwanamume aliyeamini, kila mwanamke aliyeamini unamtambua,
Was not whether they have any relationship with us.
kama wana uhusiano wa binafsi na sisi au hawana. Wote madam ni viungo tu vya Kristo,
There's no schism or schism in the body. The same
lazima tutunzane, kila kiungo na mwenziwe, bila kujali ya kwamba kiungo hiki kimetokea wapi, ni cha kabila gani, ni cha lugha gani. Tunatunzana.
I believe are not inside them. You don't know their plan, you don't know their goal, you don't know their planning. But God has called them to. You may stand, but he's a member
Inawezekana kabisa huduma zikawa ni tofauti. Inawezekana kabisa wala usijue ya kwamba huyu ambaye ni mshirika wa kanisa ana nini ndani mwake. Huwezi kujua ya kwamba ana kipawa gani, ana huduma gani. Lakini maadamu ni kiungo cha mwili wa Kristo, tunatunzana wote. Wote, viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Mstari wa 26,
and working exactly as you expected. All the same, fulfill your expectation.
hata kama viungo ni tofauti, hata kama kiungo hakifanyi kazi kama ambavyo wewe ungetaka kifanye kazi, maadamu ni sehemu ya mwili wa Kristo, basi tunawajibika kutunzana sisi kwa sisi. Mwili wa Kristo unapotunzwa, ndipo na sisi tunapotunzika pia. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 18. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Huo ni ugonjwa katika mwili, mgawanyiko kati ya ndugu.
And because you live in opposite from your expense, you do something that causes that will be there.
Na kwa sababu ya huo mgawanyiko, mtu anafanya kitu ambacho kitamdhuru, kitamuumiza mwamini mwingine.
Sadness and sorrow,
Anasababisha huzuni na unyonge katika maisha ya mwamini mwingine.
scatter. Somebody is devastated. Or you want to do or not do anymore.
Na mtu anapokuwa amevurugwa namna hiyo, Yale ambayo alitakiwa ayafanye hawezi kuyafanya tena. Anakuwa ni mtu ambaye akili zake hazitulii katika kitu kimoja.
All the time, instead of thinking of Christ, our Savior, our Lord,
Si sawa kila wakati kuanza kujiwazia tu nafsi yako wewe mwenyewe kama mtu binafsi, na unasahau kumwazia Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa.
Come to the retreat, we should focus their mind, their attention, their faith on Christ. But your action does not allow them.
Watu wanapokuja kwenye faragha kama hivi, wanapaswa kuelekeza fikra zao na nia zao kwa Kristo, lakini kwa sababu ya matendo ambayo unayatenda na pengine ambayo mambo unayowatendea wale ambao ni waamini, baadhi yao au wengi wao wanaanza kukuwazia wewe, naanza kukufikiria wewe, badala ya kuelekeza imani zao kwa Kristo, wanaanza kuishi kwa hofu mbele zako.
Wholeheartedly, not thinking of the Christ who has called them.
Wanakuwaza wewe kwa mioyo yao yote, na hawawazi juu ya Kristo ambaye amewaokoa. Huo ni ugonjwa katika mwili wa Kristo. Unapoleta faraka kwenye mwili wa Kristo, unatoa usikivu wa watu kwa Kristo. Mstari ule wa 30. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya magawanyiko hayo ambayo wewe umeyasababisha katika mwili wa Kristo na hayo magonjwa ambayo umeyaleta katika mwili wa Kristo, kwa sababu hiyo wako wengi, wengi kwenu, wengi, si wachache,
Other preachers, but I know you are the average preacher. God has given them a message and preach, and they have sought the face of the Lord.
wako wahubiri ambao wameutafuta uso wa Bwana na wana shauku kabisa katika mioyo yao, wanakuja kuhubiri,
And when it starts, praise the name of Christ. Then, as a multiply, attention shifts away from Christ. Somebody over there.
na kwa jinsi ambavyo
The Lord, here we are. Overcome, stop every distraction. And so, wrangle is now common knowledge.
na unakuta kwamba mhubiri amejiandaa, amesimama madhabahuni na nguvu zake zote, lakini ghafla mtu ndani ya kusanyiko anaanza kuleta usumbufu, jinsi anavyofanya, jinsi anavyomtazama, jinsi anavyotenda mbele ya yule mhubiri. Unakuta kwamba mhubiri anapoteza mwelekeo wote wa kile alichokuwa amekusudia kukisema. Mpaka sasa kanisa linaanza kuomba sasa, Bwana, hebu rehemu mwili wako, msaidie mtumishi wako na kadhalika na kadhalika, kwa sababu akili yake imehama kwa kile ambacho ametendewa ndani ya kusanyiko.
We will not preach everything.
Na hiyo inaweza ikazuia kwamba mhubiri asihubiri kila kitu ambacho Bwana amekusudia aweze kukisema,
Distraction everywhere.
kwa sababu ya usumbufu hapa na usumbufu pale, kila mahali.
The distraction is multiplied. And when we close our eyes, we will pray. We cannot see the distraction. Distraction goes to the sound. And you see just now going on. We're wasting time. But then prayer, pray. It's wasting time. And if you cannot see, you will hear.
Kuna watu ambao wanaleta usumbufu tu katika kanisa namna hiyo. Pengine hata kama tunaomba, tunasema tunafunga macho, hatuoni ule usumbufu unaotokea, bado mtu atapaza sauti yake, mnapoteza muda hapa, Nasumbua tu kusanyiko la watu, tumechelewa na kadhalika na kadhalika. Na hayo yote hayo yanafanya ya kwamba ibada ikose mwelekeo, na unakuta kwamba hatimaye mtumishi analazimika kumaliza ibada hata kabla ya kutimiza ile kusudi la Bwana alilokuwa amekusudia kulisema. Huo ni usumbufu kwa sababu ya mambo hayo sasa. Na usumbufu wa namna hiyo, anasema kwa sababu ya hayo wako wengi ambao walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, kwa sababu pia hawana muda wa kutosha wa kuweza kuomba na kuweza kuleta utukufu wa Mungu katika maisha yao. Angalia kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 4.
The people laden with iniquity, siege,
Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israel, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Haya ilikuwa ni magonjwa kwa taifa la Israel, lakini leo sisi ndio Israel wa Mungu. Haya magonjwa yanaweza yakaonekana katikati yetu pia. Anasema wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israel, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
in their devotion to God, in their respect for God, in their honor of the body,
Kwa kushindwa kupambanua mwili, Mungu anakasirika na anataka kuwapiga watu kwa sababu ya uasi wao, kuwasumbua watu wanaotulia katika ibada. Na wakati mwingine unakuta kwamba mtu mwenyewe hana heshima katika ibada mbele za Bwana, anatenda lolote tu analotaka kulitenda katika uwepo wa Bwana. Anasema hiyo inaleta mapigo, hata mkazidi kuasi. Anasema kichwa chote ni kigonjwa. Hapa zungumzi juu ya mtu mmoja, anazungumza juu ya taifa zima, anazungumza juu ya ujumla wa watu wa Mungu. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake.
take the body, the leadership,
Huo ndio mwili.
members,
Ukichukua kanisa zima kwa ujumla, kiongozi ni kichwa na viungo vingine ni washirika. Unakuta kichwa ni kigonjwa, mtumishi ni mgonjwa, lakini pia washirika wote nao ni wagonjwa. Na hakuna mtu anayewaza kwa nini mwili unakuwa dhaifu na dhaifu,
and see the body is becoming more sickly.
kwa nini mwili unakuwa ni dhaifu zaidi.
Need healing mostly the people are the poor. They come, somebody invited them to the church. Or maybe they are members of the church, but not workers. Think about that we call members of the body.
Unajua, kama usumbufu huu ungetoka kwa mtu ambaye ni mgeni, au ungekuwa ni mtu unatokana na mtu ambaye pengine ni mshirika lakini sio mtendakazi, Bwana angeweza kuchukuliana na hayo. Lakini inapotokea ni mtu ambaye ni mshirika mkongwe, mtendakazi, Anatenda hayo ya kuleta usumbufu katika ibada ambapo Mungu anaabudiwa na Mungu anatukuzwa, hakuna heshima pale. Anasema ya kwamba huo ugonjwa unaanzia kwenye kichwa, unashuka kwenye miguu, anasema na kila mahali inakuwa ni jeraha na hakuna uzima. Anasema tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwa zongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Hayo ndio magonjwa ya mwili. Bwana na atuponye katika jina la Yesu.
Verse 2 and 60.
Zaburi ya 60 mstari wa 2.
Thou hast made the earth to tremble. Thou hast
Umeitetemesha nchi na kuipasua,
breached thereof, for it shaketh.
upaponye palipobomoka, maana inatikisika.
Fever shakes the body. When those little, little mosquitoes come to bite, fever or malaria begins in the system,
Magonjwa yanaweza yakaja kutokana na vitu vidogo vidogo sana. Kati fulani ni mbu tu dogo mdogo namna hiyo, lakini analeta malaria katika mwili na anafanya mwili mzima unakuwa dhaifu hatimaye. Na unashangaa mwili wote wa Kristo umepata homa
whole system,
na mfumo mzima wa kanisa unakuwa ni mnyonge.
divisions and the distractions,
Ule mgawanyiko, ule usumbufu wa heshima ya Mungu katika ibada, wote hao ni mbu wadogo wadogo, parasite wadogo wadogo ambao wanaweza kufanya mwili ukawa ni mgonjwa.
leading to cholesterol.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 12.
Therefore, lift up hands which hang down.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 12.
Is individual.
Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Hapa hazungumzi kuhusu mikono ya mshirika mmoja au magoti ya mshirika mmoja. Anazungumza juu ya mikono ya mwili wa Kristo na magoti ya mwili wa Kristo. Wakati ambapo kanisa linapokuwa ni dhaifu, kuna haja ya kuchukua hatua.
Must be obedience to the word of God. Somebody come and he says, now come up here. You just give the instruction. Do what tell you to do. And I heard preachers, not one, but two. I heard preachers speaking. Conductor said, no.
Utaona,
All of you, come on, I have that to
unaweza kushangaa kwenye kanisa mtu amekuja analipokea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo kabisa. Baada ya ibada mtu mwingine anamvuta pembeni, anamwambia utafanya ninachokuambia ufanye. Umenikuta hapo kwenye kanisa, mimi ni mzoefu katika kanisa, utafanya ninachokisema. Unamwambia hiki unachoniambia sio sawa. Nimewasikiliza watumishi wengi wanasema hili jambo ni tofauti. Anasema mimi nimewasikia wao pia, lakini ninachotaka ufanye ndicho utakachofanya. Kwa jinsi hiyo anawapotosha watu kutoka kwenye kweli.
come and do what they say. I have condemnation. Their hands hang down. The Lord is praying. Be the one. Chance, lift up.
Na unaweza ukashangaa kwa ajili ya maneno kama hayo, watu wakaanza kuchoka na mikono yao ikalegea, wakaanza kuyumbayumba katika maisha ya kiroho. Ukipata nafasi kwenye kusanyiko la namna hiyo, chukua nafasi, inyoshe hiyo mikono iliyolegea na yale magoti yaliyopooza yatie nguvu, ili watu waweze kusimama inavyostahili.
And now,
Tunapaswa kuomba mpaka maisha yetu yaweze kuwa ya kiwango ambacho Bwana anatarajia kama kanisa.
When you hear that, let the attention. There's a break. Intensify the sound. And the various means and evil. It will scream, is offering words without concentration. Thus, tonight, and each man that the stand people need.
Hatupaswi kuwa ni watu ambao katika kusanyiko tunasumbua wengine kiasi kwamba wanashindwa kutulia na kuweza kupokea ambacho Bwana alichokuwa nacho. Unaweza ukamdhoofisha mtu mwingine kwa njia tu ya jinsi hata jinsi unavyoomba tu, unaweza ukamdhoofisha mtu mwingine. Yuko mtu ambaye ametulia, akili yake inaelekea katika Bwana, wewe unapayuka maneno ambayo wala hayatoki katika moyo wako, unazungumza zungumza tu. Hiyo inaweza kazuia mtu asiweze kukutana na Bwana wake katika maombi yale.
God answers prayer, who heals the body and heals our body.
Ni pale tunapoomba kwa imani yenye utulivu mbele za Bwana, ndipo hatimaye Bwana atakapoponya mwili wake, lakini pia ataponya na miili yetu pia. Mstari wa 13, mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
Totality of the world, which has holding back the world. Tell us going to have point 1, 2, 3, 3, and then 5. We see the conclusion. Point 3, at the point that wakes us up, guides us up. But for whatever reason, point 1, 2, and nobody watching the time for him. And okay, he decides the point 3, wake the church up. By the church, in prayer, inside. Stand up. Let us pray. Preacher, according to point 3 that you are now hours, not allow me do that. Don't fall into any conflict. And not my personal life, don't need nothing from anyone anymore. The weekly church.
Unaweza ukalidhoofisha kanisa pale ambapo pengine tumekaa pamoja, tunasikiliza neno la Mungu kwa pamoja, mtumishi wa kimataifa anatuhudumia na ameshatoa kipengele cha kwanza, cha pili, anataka kwenda cha tatu, auamshe watu waweze kuomba. Wewe kama msimamizi wa mahali unasema, bwana, muda umeshaisha, tusimame tu tuombe hapo katikati, mtumishi atajua mwenyewe atakavyomalizia huko mbeleni. Na unashangaa kwamba kanisa halipati kilichopaswa kupatikana. Hauruhusu hata ujumbe ukaisha, unakwenda nusu nusu tu namna hiyo. Hiyo inafanya mwili wa Kristo usiponywe, kwa sababu ni katika kukamilisha ule ujumbe ndipo hatimaye mwili wa Kristo unapoinuliwa kuweza kuomba na kuweza kumtafuta Bwana. Hebu angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 9. Yeremia 51 mstari wa 9.
Babylon, the city, Babylon, the nation, Babylon.
Yeremia 51 mstari wa 9.
We will have healed Babylon
Tungependa kuuponya Babeli
of
lakini haukuponyeka.
Healing virtues are there.
Nguvu ya kuponya ipo, uwezo wa kuponya upo, na tungependa kuponya Babeli,
Shadrach, Abednego was there.
lakini haukuponyeka.
Was not your
Angalia, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwepo Babeli. Daniel alikuwepo Babeli. Ezekiel alikuwepo pale Babeli. Walitaka kuponya Babeli, lakini haukuponyeka.
The hell is into his and the soundness that the brain is not ready for that. Let us go every man into his own country.
Mwacheni nasi twendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kufikilia mawinguni.
Second Chronicles 7.
Bwana anaweza kutuponya, anataka kutuponya, lakini kama mtu akikataa kugeuka na kuziacha njia zake za upotovu, Bwana hatamsaza, atamhukumu tu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12. Sura ya 7 mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleiman usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mstari wa 13. Nikizifunga mbingu isiwe mvua.
Satan,
Nani anayeweza kuzifunga mbingu? Ni Mungu tu. Shetani na mapepo hawawezi kufunga mbingu. Hakuna mfalme, hakuna mwanamazingaumbwe, hakuna mchawi awezaye kufunga mbingu. Ni Mungu peke yake ndiye anayefunga mbingu.
That whilst living in life,
Hili ni somo katika maisha yetu ya kwamba tutakapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, hakuna mwanamume, hakuna mwanamke awaye yote anayeweza kuzuia baraka zangu. Hakuna. Kwa hiyo kuhusika kwangu na kumaanisha katika maisha yangu kunapaswa kuwa katika jambo moja tu, ya kwamba nimpendeze Mungu, na kamwe kamwe nisiweze kumtukuza mtu awaye yote zaidi ya Mungu.
They make themselves God, and they think they can close, destroy, devastate.
Hatupaswi kutoa usikivu wowote kwa wanaume au wanawake ambao wanajidhani kwamba wao ni miungu na ya kwamba wanaweza wakafunga baraka zetu. Hapana.
I command the local, the devour, the land.
Anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, elewa huo mstari sasa.
Understood verse 14. If he's talking about the healing of the person, no. He's talking of
Mstari wa 14 hauzungumzi juu ya uponyaji wa mtu binafsi, inazungumza juu ya uponyaji wa nchi, uponyaji wa taifa, uponyaji wa mwili, uponyaji kama ule wa mwili wa Kristo, taifa la Kristo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba Watajinyenyekesha na kuomba.
Humility? Yes, it does.
Je, maombi yanahitaji unyenyekevu? Ndiyo, yanahitaji unyenyekevu. Maombi yanahitaji ya kwamba tujishushe.
Exalt God above our
Tunahitaji unyenyekevu kumwinua Mungu kuliko sifa zetu wenyewe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sio uponyaji wa binafsi, bali uponyaji wa nchi, uponyaji wa taifa, uponyaji wa kutaniko, uponyaji wa mwili wa Kristo. Bwana atujalie masikio ya kusikia, moyo wa kuamini na nia ya kutenda mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Natarajia amen nzuri zaidi hapo. Kipengele cha tatu sasa, afya iliyotunzwa na matendo ya mwili. Kama mwili una afya, kama kanisa lina afya, litakuwa na matendo ya haki, litakuwa na matendo ya uinjilisti, litakuwa na utendaji katika kila eneo kwa ufanisi kwa sababu ya afya. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari sura ya pili mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Kwa juujuu, katika hali ya kuonekana kwa nje ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Katika makadirio ya kibinadamu ya nje, anasema ya kwamba nchi ni nzuri, mahali pa mji huu ni pazuri kama panavyoonekana kwa nje, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Uhalisi wa ile nguvu ya nchi ni dhaifu. Mstari wa 20 akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Uponyaji wa yale maji ungeleta uponyaji kwa watu ambao wanaishi katika nchi ile. Mstari wa 22, hivyo yale maji yakapona hata leo. Yale maji yakapona. Kanisa linaleta maji ya uzima kwa ajili ya kila mtu kuweza kunywa.
Everyone take.
Kama Kanisa linagawa mkate wa uzima kwa ajili ya kila mtu kuweza kula. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Hosea sura ya 14 mstari wa kwanza. Hosea 14 mstari wa kwanza. E Israel, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako.
Even to the whole nation. Verse 2. In verse 3,
Mstari wa pili, chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema.
we render the tithes of our lips. Verse 3.
Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hataiambia tena kazi ya mikono yetu. Ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mstari wa 4, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao. Kurudi nyuma ni ugonjwa, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa akili, ugonjwa ambao unamfanya mtu atoke na kwenda mbali na Mungu. Mwili wa Kristo umerudi nyuma na kurudi katika uharibifu wake.
The backsliding, our Lord freely, for mine anger is gone.
E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, tutapanda farasi, wala tutaiambia tena kazi ya mikono yetu. Ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote.
It's beyond the human body, the spirit, the soul.
Hapa anazungumza zaidi ya uponyaji wa mwili. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Hapa anasema uponyaji wake, afya, wokovu wake uponyao ujulikane katikati ya mataifa yote. Hii ni afya ya kanisa, afya ya mwili, afya ya taifa. Tunahitaji kuomba uponyaji gani leo? Tunataka kuomba uponyaji wa mwili wa Kristo. Kumbuka yote ambayo yamesababisha magonjwa katika mwili wa Kristo. Tunapaswa kuyatambua na kuweza kuyatubia kama viungo vya mwili wake. Matendo yetu yamemfanya Mungu achukie, na hiyo ikaleta magonjwa katika mwili wa Kristo. Tunapokuja mbele za Bwana, Tunakuja mbele za Bwana na kukiri yale magonjwa ya mwili wa Kristo.
The disease of Israel
Kwa ajili ya magonjwa ya taifa la Israel aliwapeleka katika ile nchi ya Babeli na wakakaa pale miaka 70. Na miaka 70 ikapita, bado walikuwa katikati ya ule wakawa katikati bado ya utumwa ule. Miaka 70 imeshapita. Na Daniel alipokuwa ametambua ya kwamba ule muda sasa umefika, akasema sasa tunahitaji kurejesha afya ya taifa. Daniel alipojua kwamba muda umefika, akasimama na akaomba kwa ajili ya uponyaji wa ile taifa. Wapendwa, uponyaji wa kanisa hautakuja automatically, utakuja kama majibu ya maombi. Kama Bwana alimjibu Daniel kwa ajili ya taifa, Bwana atasikia kwa ajili ya kanisa letu na ataliponya kanisa, ataponya mwili wa Kristo. Kutakuwa na nia moja, kutakuwa na shauri moja, tutashikamana katika kusudi moja na tutakuwa na lengo chini ya Bwana mmoja na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na yeye atakwenda kutujalia uzima na afya tunayohitaji katika mwili wake. Wakati tusimame tuweze kusema na Bwana katika maombi. Kumbuka ya kwamba hatuombi kwa ajili ya uponyaji wa binafsi, tunaomba kwa ajili ya uponyaji wa kanisa. Uponyaji unakuja pale tunapokiri na kuweza kuungama mbele za Bwana yale magawanyiko yetu, yale masengenyo yetu, zile chuki zetu mmoja kwa mwingine, namna yote ya kijicho, namna yote ambayo tunatazamana kwa jicho pembe na kwa kuchukiana, chuki ya mmoja kwa mwingine, hali yoyote ya kukosa heshima kwa kanisa, kukosa heshima kwa wapendwa ambao ni viungo. Omba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bidii unayokuwa nayo kuomba kwa ajili ya uponyaji wako binafsi, kama ungekuwa ni mgonjwa sawasawa, tumia nguvu hiyo kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo na uponyaji wake. Kumbuka ya kwamba uponyaji wa mwili wa Kristo unaamua uponyaji wa miili yetu pia. Bwana atajibu maombi yetu. Chukua muda kuomba.